Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi makhtalafa almalawan wa ta'aqqaba al-asran wa karra al-jadidan wa istaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Raufu kwa kutupa afya, uhai na uzima wa kuweza kukutana tena leo, ikiwa ni awamu yetu ya 12. Kumbuka tunaongea kuhusu akida za Kiislamu. Katika awamu zilizopita tulianza kwa kubainisha kipengele cha tauhid ambayo ni kuhusu umoja wa Mwenyezi Mungu. Kisha tukabainisha sifa za Mwenyezi Mungu na tumefikia leo katika sifa ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo hai. Ni moja katika sifa za msingi na tunaweza kusema kwamba ndio sifa kubwa ya Mwenyezi Mungu, sifa ya uhai. Lau Mwenyezi Mungu asingekuwa hai, hata hatungeweza kuzungumzia sifa zake zingine. Ni vipi unamsifu Mwenyezi Mungu ni Al-Alim, kwamba ni Qadir, kwamba ni Ar-Razzaq, ni Rahmanur Rahim, ilhali hayupo hai? Sifa yake kubwa ni kwamba yeye yupo hai. Tofauti ya uhai wa Mwenyezi Mungu na uhai wetu ni upi? Ni kwamba sisi wanadamu uhai wetu ni uhai ambao tumeomba, tumepewa tu kwa muda mchache, sio yetu, sio milki yetu. Leo hii Mwenyezi Mungu akitaka anachukua uhai na wala hatuwezi tukamuuliza. Anapotaka kuchukua uhai wetu hatuwezi tukajadili, hatuwezi tukafanya kitu kinachoitwa kuomba kwamba tuongezewe, tupe tahafifu. La. Kwa nini? Tumeomba, sio yetu. Lakini uhai wa Mwenyezi Mungu ni uhai wake, yaani yeye hakuna sehemu ambapo aliomba uhai wala hakuna ambaye alimpa uhai wake. Yeye ndiye amevipa vingine vyote uhai. Kuna wanyama uhai wao ni Mwenyezi Mungu amewapa. Kuna wadudu, kuna samaki, kuna nini, kila kitu, tukiwemo sisi wanadamu, malaika na hata majini. Uhai wetu wote inatoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msemo wa Muhakik Tusi anasema kwamba wakulu qadirin alimin hayyun bidharura, kwamba haiwezekani tukawa tunasifu kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo, Mwenyezi Mungu ana kudura, Mwenyezi Mungu ana elimu juu ya kila kitu, pasi na kusahau kwamba Mwenyezi Mungu yupo hai. Kwa hivyo hizi zote ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu ni yupo hai. Qur'ani inasemaje kuhusu hili jambo? Katika Suratul Baqara anasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Mwenyezi Mungu hakuna aabudiwaye isipokuwa yeye tu, aliye hai wa milele, mwenye kusimamia mambo ya viumbe. Kwa hivyo hii ni uhai wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Suratul Furqan aya ya 58, Mwenyezi Mungu anasema watawakkal alal hayy alladhi la yamut. Tofauti yetu na yeye ni hii, huwa alladhi la yamut, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye hafi, hana mwisho. Lakini sisi je? Kuna ambao hata kabla kufika hii duniani wanafariki wakiwa tumboni. Wanamtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati tunaona kwamba mama anakwenda kwa ajili ya kujifungua, mama anafariki, lakini mtoto anafanyaje? Anatoka hai. Mwanadamu anakufa, Mwenyezi Mungu hafi. Wakati mwingine tunawapoteza wote wawili, mama anafariki, mtoto pia anafariki, lakini Mwenyezi Mungu hafariki. Hii ndio tofauti ya uhai wa Mwenyezi Mungu na uhai wetu sisi. Mwenyezi Mungu ni azali na ni abadi. Azali inamaanisha nini? Kwamba hakuna muda ambao unaweza sema kwamba Mwenyezi Mungu hakuwepo. Rudi nyuma kadri utakavyo, Miaka 1000 nyuma kidogo, miaka 10,000 nyuma kidogo, rudi miaka milioni 1 bado ni kidogo. Kadri utakavyorudi nyuma, Mwenyezi Mungu alikuwa hai. Tusonge mbele, miaka 1000 zijazo ni kidogo sana. Miaka milioni 1 zijazo kidogo sana kwa Mwenyezi Mungu. Bado Mwenyezi Mungu atazidi kuwa hai, kwamba yeye ni azali, hakuna kipindi ambacho hakuwepo, na yeye ni abadi, kwamba hakuna kipindi ambacho hatokuwepo. Mwenyezi Mungu yupo, alikuwepo na bado atazidi kuwepo. Hii ndio tofauti ya uhai wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema kwamba Mwenyezi Mungu lazima awepo au uwepo wake hauna mipaka? Ni kwa sababu kule mbele katika awamu zetu za mwanzoni tulisema kwamba Mwenyezi Mungu ni wajibul wujud, na tukasema wajibul wujud ni mmoja tu ambaye nani? Mwenyezi Mungu. Wajibul wujud tulisema ni nini? Tulisema kwamba ni Mwenyezi Mungu ambaye uwepo wake ni wa lazima, sio kama sisi mumkinat. Sisi ni mumkinul wujud, yani uwepo wetu huenda ikawepo na huenda tusiwepo. Saizi tupo hai, tupo. Kuna kipindi tulikuwa hatupo na kuna kipindi tutafariki hatutakuwepo. Hii ndio tofauti yetu na Mwenyezi Mungu. Yeye ni wajibul wujud, uwepo wake ni lazima. Tunaposema uwepo wake ni lazima, basi inamaanisha kwamba alikuwa hai. Uhai wake hauna mwanzo na wala hauna mwisho. Milele atabaki kuwa hai. Dalili nyingine kwamba Mwenyezi Mungu yupo hai ni kwamba fakidu shay la yutwihi, kwamba mtu ambaye hana hawezi akatoa. Mtu ambaye hana hela hawezi akagawa hela. Atagawa vipi ilhali hana? Mwenyezi Mungu ametupa sisi uhai, atatupa sisi vipi uhai ilhali yeye mwenyewe hana? Kwa hivyo hii ni dalili ya kiakili na ni dalili tosha kwamba Mwenyezi Mungu yu hai. Ametupa uhai, amewapa wadudu uhai, amewapa wanyama, majini, malaika na kadhalika uhai. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe yu hai. Tofauti ya uhai wetu na wake ni kwamba uhai wetu unamtegemea yeye Mwenyezi Mungu. Yaani bila Mwenyezi Mungu sisi hatupo. Lakini Mwenyezi Mungu uhai wake hautegemei chochote. Yupo hai na ni uhai uliokamilika. Katika Suratul Hadid aya ya 3 Mwenyezi Mungu anasema huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahiru wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho, naye ni wa dhahiri na wa siri, naye ni mjuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tusifikiri kwamba kuna wakati ambapo yeye hakuwepo. La. Kuanzia mwanzo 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 ambao sisi tunafikiria Mwenyezi Mungu alikuwepo. Na vile vile mwisho mwisho pale ambapo tunaweza tukafikiria Mwenyezi Mungu bado atazidi kuwepo. Yupo wa milele. Hii ni sifa yake Mwenyezi Mungu kuhusu nini? Uhai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkaru ulul albab.
Tunaenda katika sifa yake ya mwisho kisha tumalize kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Unaposema mtu ni mwadilifu inamaanisha nini? Ili kukuleta karibu ni kwamba sio dhalimu. Dhalimu ni nani? Kila mtu anajua, mwenye kumdhulumu mwenzake. Mwizi anapokuja kwako akakuibia, amekudhulumu.
Maana amechukua kitu chako bila wewe kuwa radhi. Kuna mtu anakuja anamuua mtu wako wa karibu. Huyo mtu anakuwa amemdhulumu yule aliyemuua kwa sababu ametoa uhai wake bila yeye kuwa radhi, na vile vile amekuja amekuumiza wewe, kwamba amekuulia mme wako, amekuulia mtoto wako, ndugu yako au hata dada yako. Kwa hivyo anakuwa amekudhulumu na wewe pia. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Na kwa nini asiwe ni mwadilifu? Tulisema kwamba mtu ambaye si mwadilifu basi atakuwa ni dhalimu. Tuangalie ni kwa nini mwanadamu anakuwa ni dhalimu. Wataalamu wametupa sababu tatu kuu. Ya kwanza wanasema ni ujinga, ya pili kupendelea, na ya tatu ni kwa ajili ya kukidhi maslahi. Yaani mtu anapomdhulumu mwenzake ni kwa sababu ya moja katika sababu hizo, au wakati mwingine sababu mbili katika hizo tatu, na wakati mwingine pia ni kwa ajili ya sababu zote tatu. Natoa mfano. Mimi ni mkurugenzi katika shirika. Kuna ofisi ambayo inahitaji mhudumu. Watu wameandika barua ya kuomba kazi, lakini mimi nimekuja nimempa ofisi ile ndugu yangu, hali ya kuwa hana elimu ya kuhudumia hiyo ofisi, hana vyeti tunavyovihitaji kwa ajili ya kuhudumia hiyo ofisi, hana tajruba tunayohitaji. Lakini kwa nini mimi nimempa kazi? Kwa sababu nina upendeleo. Kwa nini nimempendelea? Kwa kuwa ni ndugu yangu. Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko maji. Ndio, kuna mtu pale kando amesoma, ana shahada zake, ana tajruba, ana uwezo mzuri tu, lakini kwa kuwa kuna ndugu yangu hapa, nimeamua kumdhulumu yule ambaye ana haki, nikamdhulumu na nikampa nani huyu ndugu yangu. Kwa nini? Nimempendelea. Nimetekeleza dhulma kwa ajili ya nini? Upendeleo. Ya pili ni ujinga. Kuna wakati mtu anamdhulumu mwenzake lakini hajui kwamba amedhulumu. Je, Mwenyezi Mungu ana sifa kama hii? Kwamba Mwenyezi Mungu kutokana kwamba alikuwa hajui jambo basi akawa amemdhulumu mja wake? La hasha. Jambo hili kwa Mwenyezi Mungu ni mustahili, jambo ambalo ni muhali kwake, haliwezekani. Kupendelea, je, Mwenyezi Mungu pia hana hili jambo. Mwenyezi Mungu amempa huyu akili na akamnyima huyu akili, basi amempendelea fulani? La hasha, hakuna kupendelea. Mwenyezi Mungu amempa neema ya akili kumtahini. Mwenyezi Mungu, mbona umempa huyu nguvu na huyu kamnyima, huyu ni dhaifu, kila mtu anampiga shuleni? La, sio kwamba amempendelea, amempa mtihani. Je, hiyo nguvu niliyokupa utaitumia vipi? Mwenyezi Mungu, mimi umenipa manufaa, mafanikio katika biashara, lakini huyu ukamnyima hiyo manufaa. Kwa kuwa umenipendelea? La hasha. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amenipa manufaa katika biashara kama mtihani kuona, je, nitawaamiliana vipi na masikini? Nitaamiliana vipi na mayatima? Je, nitawasaidia au nitawadharau? Je, nitakuwa ni faraja kwa mayatima au nitakuwa sababu ya kuwabeza? Je, nitajiona kwamba mimi ni jabari kwa kuwa nina mafanikio au nitamshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana upendeleo. Anapokupa neema ni kwamba anakupa mtihani, akuone, je, utamshukuru au utakufuru. Sababu ya tatu, kwa ajili ya kukidhi maslahi. Mwanadamu anapomdhulumu mwenzake, mfano mwizi. Mwizi amevunja sehemu nyumba, amepata kuna hela zimehifadhiwa, akaiba. Amedhulumu watu wa ile nyumba, amemuua mtu ili ampore mali yake, amedhulumu. Lakini kwa nini amedhulumu? Je, ni kwa sababu ya ujinga? Abadan katan. Je, ni sababu ya mapendeleo? La hasha, ni kwa sababu ya kukidhi maslahi yake. Amekuja kwako, amevunja, ameiba, kisa na mkasa, ili aende akanunue kitu, ima ni chakula au chochote kile. Tunarudi kwa Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu ana hizi sababu? La.
Mwenyezi Mungu ana elimu juu ya kila kitu. Kwa hivyo swala la ujinga hana. Hana ile kitu kwamba amemdhulumu mtu bila kujua. Maana kuna wakati unamdhulumu mwenzako bila kujua. Na ndio maana tunapoomba msamaha huwa tunasema kwamba Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi ambayo nimetenda kwa kujua na yale ambayo nimetenda kwa kutokujua. Kuna wakati unamkwera mtu, unamkwaza mtu moyo, unamkera kabisa, mtu anaudhika kabisa, analia hata machozi, lakini bahati mbaya wewe hata huna habari kwamba umemkera. Linawezekana hilo jambo. Mwenyezi Mungu hana hili kwamba amdhulumu mtu kwa kutojua. Mwenyezi Mungu ni Al-Alim, anajua kila kitu. Mwenyezi Mungu hana upendeleo na Mwenyezi Mungu hana maslahi ya kukidhi. Kwa hivyo hizi ndizo sababu kuu ambazo zinamfanya mwanadamu anakuwa ni dhalimu. Viongozi madhalimu kwa nini wanang'ang'ania madaraka? Ni kwa nini wanaua watu? Ni kwa nini wapo radhi watu wauane? Angalia mkasa wa Rwanda, vita baina ya Wahutu na Watutsi. Kwa nini? Kwa muda wa miezi 4 zaidi ya milioni 1 watu wanauawa, damu inamwagika kiholela. Kwa nini? Kwa sababu ya kukidhi maslahi, kupenda madaraka. Mtu anaona kwamba mimi nikiwa katika madaraka nitaweza kukidhi maslahi yangu na maslahi ya familia yangu. Kwa hivyo hata kama watu watauana, wauane, maadamu mimi nitabaki katika nini? Maslahi yangu. Dhulma. Nchi ngapi tumeona leo hii watu wanapigana, watu wanauana, kisa na mkasa kukidhi maslahi. Wanadhulumu, na viongozi wote ambao ni madhalimu, viongozi wote ambao wanaaminika kwamba ni madikteta, swala lao lilikuwa ni hili, kukidhi maslahi. Wanadhulumu watu kukidhi maslahi, wanawapa kazi watu wao katika serikali kwa ajili ya nini? Upendeleo. Wamedhulumu au hawajadhulumu? Wamedhulumu. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Mwenyezi Mungu ameamrisha kila jambo katika hii dunia isimame katika msingi wa nini? Uadilifu. Na ndiposa tuliwajibu wale mabwana waliokuwa wanauliza, je, Mwenyezi Mungu kama ana uwezo wa kufanya kila kitu, je, ana uwezo wa kuwachukua mitume, maimamu na waja wema akawatia motoni? Tukasema uwezo anao, lakini uadilifu wake unamzuia kufanya jambo kama hilo ambalo ni mbaya. Hii ndio uadilifu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, na katika malipo siku ya Kiyama vile vile atakuwa ni mwadilifu na hata zaidi ya mwadilifu. Wapenzi watazamaji, hadi hapa tunafikia tamati. Kumbuka tumeongea kuhusu sifa mbalimbali za Mwenyezi Mungu. Tuliongea kuhusu sifa ya elimu, tukaja kuhusu sifa ya kudura ya Mwenyezi Mungu, na tumehitimisha kwa kuongea kuhusu sifa ya uadilifu. Tutakapojaliwa na Mwenyezi Mungu, tutaingia katika swala lingine ambalo ni kipengele cha pili katika itikadi za Kiislamu, ambayo itakuwa ni kuhusu utume au nubuwa. Tunahitimisha kwa kusema wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu darsa ya 12. Miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni uhai wa Mwenyezi Mungu. Bila uhai wa Mwenyezi Mungu sifa zake zingine hazina maana. Uhai wa Mwenyezi Mungu ndio kuwepo kwake. Miongoni pia mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kudhulumu, kwani kudhulumu inatokana na ujahili, upendeleo na uhitaji.